Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ili kufikia malengo ya maisha katika nyanja za kitaaluma, kiuchumi na maendeleo kwa ujumla, kuna kila sababu ya vijana kutokata tamaa kwa kujiendeleza kielimu kupitia taasisi zinazotambulika. Hayo yamebainishwa na mmoja wa wahitimu wa kidato cha nne kutoka taasisi ya elimu Tangini Open School Kibaha mkoani Pwani, Charles Masanja, wakati wa mahafali ya taasisi hiyo.
Elimu usio rasmi, lakini kwa sasa uko rasmi. Swala zima la open school, unaweza ukaamua ukarudia masomo yale ambayo ulifeli na ukapata division 1.
Patricia, njoo ulishwe keki. Madamu Edi, unaomba kulishwa keki na Madamu Aziza.
Hiyo inawezekana. Labda nitoe ushuhuda mfupi kwangu mimi binafsi ambaye kiukweli sikuweza kubahatika kuendelea na elimu ya sekondari, lakini kwa sasa nimeweza kuendelea na elimu ya sekondari na nimeweza kupata mambo mengi na nimeweza kuongoza pia hata katika ninapokuwa shuleni, na ninaamini ninapoelekea katika mtihani wangu wa kidato cha mwisho nitaenda kufanya vizuri.
Aya, wageni waalikwa, Lilo Microcredit wanakata keki kwa mifuko miwili ya simenti.
Kwa hivyo natoa ushauri kwa vijana wenzangu, msikate tamaa.
Asante sana. Karibuni Lilo mtukatie keki.
Maisha si yale tu ambayo mnayoona ya kukata tamaa.
Irene Betiweli, Irene Betiweli njoo.
Maisha ni popote, maisha ni kujituma, maisha ni kutokukata tamaa.
Mkufunzi mkazi wa taasisi ya elimu ya watu wazima mkoani Pwani, Helen Gega, ametoa wito kwa vijana waliokosa elimu kupitia mfumo rasmi wa serikali kutovitumia vituo vilivyosajiliwa na taasisi hiyo na badala yake watumie vituo vilivyosajiliwa ili kupata fursa mbalimbali.
Ushauri tunaotoa kama taasisi ya elimu ya watu wazima, tunawashauri wanafunzi wanaojiendeleza, wanaosoma masomo ya sekondari nje ya mfumo rasmi, wasome kwenye vituo vinavyotambulikana na serikali vilivyosajiliwa na taasisi ya elimu ya watu wazima, kikiwepo Tangini Open School, kwa sababu wasiposoma kwenye hivi vituo, mwisho wa siku watamaliza form 4, watafaulu vizuri, lakini watajikuta wanatoa gharama kubwa kwenda kwenye vituo vyao vya private. Lakini wakiwa kwenye vituo vya taasisi ya elimu ya watu wazima watapata living certificate na pia watachaguliwa kwenda form 5 kama combination zitakubali kwa kujaziwa self kwenda vyuo vya serikali na pia kuchaguliwa vyuo vya ualimu, polisi na mafunzo mengine mbalimbali yanayotolewa na serikali.
Diwani wa kata ya Tumbi halmashauri ya mji wa Kibaha Ahmed Chanyika amewataka vijana walioshindwa kuendelea na elimu kwa mfumo rasmi kutokata tamaa na badala yake watumie fursa ya kujiendeleza kupitia vituo binafsi ili kufikia malengo yao.
Nafasi hii kujiunga katika open school hii, mimi niwapongeze sana. Lakini wale ambao pia bado hawakujiunga na mfumo huu, ni waombe wajiunge, kwa sababu hata vyuo vikuu vipo, vyuo vikuu huria kama hichi ambavyo ukisoma unakuwa na degree, unakuwa na masters, unakuwa na PhD ambayo inatambulika kisheria kabisa.
Mmoja wa wazazi wa wahitimu hao, Adam Chama, amewaasa wahitimu hao kutoelezea mawazo yao juu ya kuajiriwa na badala yake wajikite kupata ujuzi utakaowezesha kuzalisha mali kwa njia mbalimbali.
Pesa, kwa nini afanye vyote vizuri unavyotaka wewe? Jiulize wewe, mwanao atakuja kuishi katika maisha gani? Fanya chochote unachokifanya kwa ajili ya future ya mwanao, usimlaumu mzazi wako. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kusoma itumie vizuri na usicheze nayo. Cha pili, nipende kuwashauri neno la mwisho kwamba mnapata elimu. Hii ni mitaala ya serikali. Serikali inatoa elimu ili kututoa sisi ujinga, kujitambua na kuweza kujiajiri au kufanya kitu kingine. Kusoma sana sio maana kwamba serikali lazima itoe ajira. Maana vijana wengi sasa hivi wanalalamika kwamba tumesoma, tumemaliza wengi vyuo vikuu, lakini hakuna ajira. Serikali inatupa sisi elimu ili kuweza kutoa ujinga na kujifahamu. Kwa hiyo serikali sio lazima itupe tu nafasi ya kupata elimu na pia itupe ajira. Kwa hiyo tutumie vipaji tulivyo navyo, nafasi tulizonazo, tushirikiane ili kuweza kufanikisha kujiajiri wenyewe na kuweza kuongeza kipato serikalini.
Subscribe MCL Digital.